Hello people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa kila siku huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na once more nataka niwashukuru kwa ile your continuous support which you are giving me. By doing so mnanipea support mzuri na and we are moving in the right direction. So as we are continuing with the Narok project, nimekimbia somewhere to do a site visit, nione nyumba tuweze kufanya quotation ili mambo ya roofing ianze. As I usually tell you, before you start a project, look for a fundi, the expert, akuja akupee quotation, tumia hiyo quotation to make your budget, tayarisha funds, ukishakuwa na funds, your work will go on smoothly and good. So today, I'm somewhere in the outskirts of Nyanza. Nowadays we have the county, Homa Bay County. I'm somewhere there. Na kuna a massive major project of a maisonette which I would like to share with you ili muione, na kama unataka kama hii, tafuta Ken, niko hapa. So this house, this is a family house. It is a 7-bedroom house whereby it can occupy, it can accommodate the whole family. And when I talk of a family, I mean a larger family. Sio hii kitu mnaita nuclear. So it can accommodate a larger family with friends, relatives. Anyone who visits around can have a comfortable place to kupumzika. So this house ni a long-term project. So whenever you start building, when you have the quotation, that's why I usually tell you you have to put your building in phases. So this is a long-term project whereby it has been built for quite some times. As you can see, nimekaakaa, but now its day has come. What I normally say that wakati kila kitu iko na wakati wake, na wakati wa hiyo kitu kama hujafikia haiwezi tendeka. Once the time of that this house to be done, the finishing has come, and that's why I'm here to share my advice so that the owner can start organizing and budgeting, purchasing of materials, allocating the budget for this building. Hii nyumba ilijengwa using stones. Hizi ni stones zinapatikana somewhere huku Nyanza, huwa ziko mahali panaitwa Kendu Bay na somewhere called Karachuonyo. They are nice hard stones. They are just similar to zile zenye huwa zinapatikana Narok, zile za kujenga foundation. So the good thing about these stones is that zinajenga foundation na zinajenga mpaka wall. So this client alitumia hii mawe kujenga foundation na wall, but the upper wall akatumia bricks, which is also advisable once the bricks zilitengenezwa vizuri. Na and I've told you this a project of a long time. Now you can see hayo matofali hayaanza kuchuchuka ati mvua imeharibu. Hizo ni sehemu tu za ngazi zile mafundi walikuwa wanaweka wakijengea. So bricks are advisable for building, but zinafaa ziwe zimetengenezwa zikafikia the desired standard. So let me take you this way. Kila nyumba inaweza jijenga, ijengwe kwa wakati na kwa budget. So if you have the budget of this house, you put it into phases. So like a maisonette, hii iko quite draining. You build it, you start with the foundation. This one needs a very much well compacted foundation. You start with the foundation, ukishamaliza uweke ile slab. Hii inakuwa na columns ambazo pia zinataka anza kutumia chuma from downwards ukienda, na ukifika juu unaweka kitu inaitwa nini sasa, ile slab ya kushikilia the first floor. So hii tunaita aje, ghorofa moja. It is a one story building ambapo ilishamaliziwa. Now it's the time for the roofing. So when we are doing this job, a house, especially a maisonette like this one, you have to make sure you use the specified and the required ratio of cement to sand to ballast. Client, hata ukiona hii inakula simiti, hiyo simiti inatumika for your own good, for your own safety, for the strength of your house. Fundi akishajenga hii nyumba, yeye ataenda kwake, Kama kuna kitu atachukua kwako, maybe it is an empty bag of cement, akiweka tools ndani, so that cement the fundi anaitisha, it is for the good and benefit of your house. Hii nyumba ikiwa imetengenezwa very firm, inakuwa wewe ambaye utaishi hapo ndani, you are very much safe and sure of your safety, because hii inafaa ikuwe mahali pa kuenjoy ukiishi, si mahali pa kutatizika. It has taken some time, that's why you see the area is bushy, but we'll clear it because we want to start the next phase, and before you start any job, you clear the site. As you know, cleanliness is next to godliness. So I want to take you inside tuone the house tour. Hii iko ni porch ya mbele ambapo ni ndogo tu hivi. Hapa ni mahali ukikuja unatoa slippers ama viatu, hazinyeshewi kama mvua inanyesha. Now you enter the room. Once you enter, unaingia kwa lounge. This is the specified lounge for this house. Na mimi nimekuja hapa ku assess hii nyumba. What I've seen is what I'll talk of, na I can propose what is renewable. So ile ambayo ilishapita, hiyo ilipita, so let's go on. So hii nyumba ilipewa a height of 2700 millimeters, that is 9 feet. That is the height of a standard house. Though nowadays we usually add on an extra 300 millimeter, whereby inasaidia ku accommodate the nowadays ceiling and the nowadays light. So this height from the slab to the ground floor, this is now the standard height of a house. Si ati ni mbaya, it is just standard, but nowadays you are used to modern things, so the height was not modernized. But because of that, this height haiwezi badilishwa, nyumba isha tayari fanya nini? Kujengwa. Another thing, the slab, what my concern was, it is the slab. And I'm happy of the slab because it was well compacted, it was well reinforced. Na once walikuwa wanashamaliza kukoroga wakatoa zile trappers, you can see the floor of the slab remained very firm. This is the only place that you have to get a worry on a maisonette, because hapo ndio ni nyumba juu ya ingine. So when we are in this lounge, hapa kuna a dining, which is also a standard dining, but comparing to this house, we could have extended it a bit more, ichukue sehemu ingine ya ile kitchen. So we have a kitchen which is somehow larger. Na to me it's large and it's very good, it's nice. Hii hata mkiwa mapishi watano, 5 chefs, mnaweza kaa hapo ndani. On this side of the kitchen, it has the back porch, whereby I usually prefer and propose back porch is good for the use of at hii firewood kama jiko, because it is well ventilated na inasaidia saa ile oxygen kusupply ndani ikimalizana na carbon dioxide. So this is the pantry. Pantry ya hii house iko karibu na kitchen. It's a nice one. Na huku ukienda unaenda kwa stairs juu. So let's go back to the lounge. The lounge, this is where my concern is. To me, the lounge is a larger room. It is just very well. It's only that kuna hizi corner, you can think that ni ndogo, but it's very wide. Okay, it's somehow narrow but very long. So its width is narrow, but its length is very long, so it can accommodate hizo viti zote unataka. This is the corridor whereby we have the first two bedrooms of this house ambazo ziko underground. My concern was the corridor, which ambapo nilikuwa naona ni ndogo. Unaweza kuja na kitanda ile mega na hutaki kufungua ama imechomwa imekushinda kufungua, inafaa a corridor reaches 1.5 meters. Hiyo 1.5 meters ukikuja hata na kitanda ya 5 you can just pass within through. But after assessing the rooms nikaona here nafasi ilikuwa ndogo na rooms zingebakia kama cubes. But when you build, consider that corridor because it is the one which you'll be using to carry your furnitures to the rooms. So this is the first bedroom of the first of the 7 bedrooms. Iko hapa chini na iko na bafu yake en suite. So hapa kila kitu iko na bafu. Hii bafu ni a single, ni single long ile ambayo ikishatengenezwa inakuwa ni maridadi. Hii nyumba msiione to this angle. Once these bricks zimepigwa plaster, this is a nice, nice house. So we go to the next bedroom ambayo iko hapa, iko side ya mbele. Ingia ndani, pia ni just a standard room measuring about 12 by 10, na pia iko na its washroom which serves the purpose of a bedroom. Every bedroom has a washroom which makes it good and nice. Hizi vitu, hizi mawe unaona hizi ziko rafu hizi. Once zimepigwa plaster, this is the most enjoyable house. So hii nyumba ikifika stage itapigwa plaster, ikishapigwa plaster ifanyiwe skimming na ipakwe rangi. Hii ukiingia ndani unatamani working from home. Unatamani corona irudi, you work from home because you feel comfortable at your place. So let's go to the stairs which are here. So the stairs are well shaped in a way that hizi stairs zinaweza accommodate mtu of any age, eh? Unless by bad luck huyo mtu ni crippled. If you are not crippled, hii inaweza accommodate of any age. An 80-year-old, they are very, very slanting in a way that even an 80-year-old like me can climb them smoothly, akisikia vizuri bila magoti kuchoka. So once we get on top, tunapata kuna a certain room here, which is the first bedroom from the upwards. The bedroom is here. Huku juu it's only bedrooms. So it is here, it has its own what? Washroom, ambapo hizi nyumba zote ziko na washroom. So ukirudi, you have another room. We have another corridor separating the rooms, and it is here with a balcony. This balcony ni ya the occupants of these upper bedrooms, wanaweza amua kupumzika hapa. And yule alikuwa anatengeneza hii nyumba, he thought that kukuwe hapa na common toilet whereby ukiwa uko hapa si lazima upite mpaka kwa room. Another place, it is here, it's another room, whereby it's also just like another bedroom which is on up by there is chini mbili, hiyo moja hii ya, this is the fourth room, it is here, na pia iko na washroom yake. Hii nyumba ni kubwa in a way that inaweza accommodate familia mingi, eh? Inaweza accommodate familia mingi wakiwa wako pamoja na wanaishi kwa nyumba moja. So when we come to this side, we have a common room which is like a sitting room on the upsides. This is a common room which can be a family room or a prayer room. So once the family have an issue, the ones on top can discuss from here, because from here we have another bedroom. The bedroom is here, which is also a standard bedroom measuring about 12 by 10 with also its own washroom. So huku juu it is just bedrooms, beds, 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 ambapo mnaweza lala. You come na watoto, watoto wanalala, wale wadogo wanakuwa na room zao, wewe unakuwa na room yako. So this is the common room for the family, which it can act as a prayer room, a discussion room, a meditation room. It is here. Iko hapa katikati, itawekewa ka coffee table na ka television. Ukuja hapo uone what is happening in the new economy. So on the other side, it's still the bedrooms. Still bedrooms. So ukija in this side, we have another bedroom here, which is also en suite with its washroom and hapa ni kae kitu kama ka closet. Hii sasa iko na ka closet hapo, inakuwa kama wardrobe, inajengewa zile cupboards, alafu inapartitioniwa vizuri, unaweka chini viatu, juu manguo. So on this side We have now this is now the required size of the corridor in the house. This house, the upper veranda ambayo ina separate these two rooms, this is quite a spacious one, which is nice. This is 1.5 meter, the one I was talking of, na hii iligawa hizi rooms vizuri. So once you are here, unaona hapa there is another bedroom, which is also very nice, na inakuja hivi na iko pia na choo na bafu. By the way, this house, it can also, I think this plan can also act as a guest house. Because every guest who comes in has his bedroom. Na wageni, as you know, guests huwa hawataki kutoka nje usiku. Every guest uses his own room and a bathroom. Alafu pale chini unatengeneza hii this one in baadaye, or if you need it, you can use this plan to create a guest room, a guest house, which might be very very somehow itakurudishia faida baadaye. So here we also have another room whereby it has also its toilet and it is en suite and it is very nice. By the way, this room can act like a guest house. Mgeni akikuja unaandika room number. As we usually walk, huwa tunatembea tukija kazi, we reach somewhere, unapata ni very late, huwezi safiri, unaenda unachukua kanyumba mahali unalala. This design is very good. Mtu akuja hapo analala, kiamka asubuhi pale chini kuna hoteli chai, anakuachia 2,000 alafu anaenda. Wakikuja kwa room moja, wakuje kila siku, watu 30 for 30 days, every day you get a guest. Every room will be giving you 60,000 per month. Mungu ajalie yule ambaye ako na hizo ndoto zitimie. So because now I want to start the roofing, nataka kuenda juu, I take some pictures from up so that you can understand how these rooms are from the aerial view. So from the upper house her side, ndio mimi niko juu natembea. This is what the house looks like. Here it is. As you can see, this is what we call the lintel. The house, kazi ya lintel huwa ni kufunga hizi ukuta zote pamoja, ku make sure zimeshikana, ziko firm na hakuna kitu inaweza tendeka kwa ukuta. Like sometimes ago kuna mahali nilienda kule Siaya nikapata ukuta zimeanguka. It is because alikuwa anajenga na hizi columns hazikuwa zimekorogwa na lintel haikuwa imewekwa. Once umefunga hii lintel kwa nyumba yako, be it a bungalow, be it a one bedroom, be it a two bedroom, be it a maisonette, once umefunga hii lintel, your house iko safe, iko intact, hakuna kitu inafanya. Mtu akikuja kubomoa hii ukuta hapa katikati, hiyo mawe anabomoa moja ndio itatoka, but the house will remain well intact. So this is what your house should look like from up. Hizi vitu zingine ile ni it's just the zile supporting round poles ilitolewa before it dry, but I've given the advice it will be itatengenezwa before tuendelee na hii kazi. So we are starting to start the roofing work, and when we are here, when Ken is here, whoever has a reference of me anajua tu ni mambo mzuri nataka inatendeka hapa. Here ni kazi mzuri nitaka kutendeka, hakuna kitu ingine nitaka kufanyika hapa. Hapa itakuwa tu ni shukurani na sifa, because this client I want to make sure natengeneza hii nyumba to the required and best standard possible. So mimi, I told you, I usually go to companies to buy materials for you clients. I know how costly these things are. That's why when you give me your material to work with, I handle them with full care, with full professionalism, making sure that what I'm doing is what you deserve, because you are also draining your funds. So let's continue, tujaribu kufanya hii kazi na tuendelee mbele. So my people, mimi niko hapa juu na this is my job, this is my passion. Huwa naifanya nikimake sure inatendeka vizuri, and I'm here to make this one a successful. This one client, huyu ndio next client ambaye anataka kushare the bundle of joy.
The experience of Ken, from the ground. Some of you mnaiona tu, but you have not experienced it. This one is ready to experience who Ken is and what Ken can and what Ken is doing for the best and better of his house. So wewe kama uko na nyumba, jaribu. By the way, I also have another advice kwa wale ambao like me, saizi mimi ni mkubwa, siwezi sema I'm an orphan. Like me, nimepoteza mzazi wangu baba. To you who has a parent and you have an ability, once mzazi hayuko, you usually miss that parent very much. So if you have a parent, you have an ability, no matter how the size your ability is, iwe mdogo, iwe kubwa, just do something for your parents. Kwa mahali walifikia, this life is a relay. A parent gives the relay stick to the child, and the child continues with the rally, and you will also give to your child to continue. So mahali mzazi alifikia, if you have ability, please support him or her, support them, cherish them, feel good with them, be proud of them, because once they are gone, you only remain with memories. So to whoever has a parent, hiyo nyumba ya mzazi wako isikuwe mbaya. To whoever has a parent, na hata kama ni semi permanent, do something for that parent, because I have a reason why I'm telling you this. We dearly miss our parent. We usually, because some of us, the life tulipitia na wazazi ilikuwa chini kabisa, and we usually feel wangekuweko pia wao wakule hii mkate inaitwa buffalo. So to my people, all of you, thank you for being with me. Thank you. And as I usually, I'm a God-fearing man. I make sure that whatever I do, I present it before God. So this house, I've presented it before God. It is that singewaonyesha kwa video nikiomba, but before I start my job, naomba Mungu. When I reach on site, naomba Mungu, namshukuru, na ninaombea pia yule ambaye anafanya hii kazi, yule yule Mungu ambaye anasikia maombi ya kila mtu, awape amani, awape afya, awape uwezo, muweze awatimizie ndoto zenu na muweze kujisaidia na pia kusaidia wale wengine. So thank you all. May you have peace. May you be blessed as we continue with this project, and meet you in the next video.